Tuliweza kukosa watu wengi walikufa, tumekosa mali nyingi, na baada ya hapo pia tukapigwa na ukame ambao ulikuwa ni mkali zaidi. Watu wetu waliweza kupoteza wanyama ambao walikuwa ni wanategemea kwa maisha yao kila siku. Kwa hivyo ningependa tu kuwaonya wale ambao ni wanasiasa, mimi nikiwa mmoja wao, kwamba tusitumie nafasi zetu sasa kuweza kushughulikia mambo ya siasa ya mapema. Tuweze kutumia nafasi hii kuweza kushughulikia changamoto ambazo zinakumba watu wetu. Ukosefu wa usalama ni mambo ambayo yalitutatiza sana na kuturudisha nyuma sana miaka ya nyuma. Kwa hivyo hatutaki kurudi mahali tulikuwa. Ningependa tu kuwasihi jamii zetu za Marsabit wote kwamba ndio tumechagua wanasiasa ni viongozi, lakini tusianze siasa ya mapema. Itatutatiza sana kwa sababu tuko na miaka zaidi ya 5 kuweza kushughulikia mambo hayo. Ya pili, kuna chuchu chuchu za siasa na pia kuna mambo ya dini. Tumekuwa tukisikia mambo ya dini kwamba tusiweze kwenda kwa dini fulani, kwa jamii fulani, kwa familia zetu. Sisi ambao ni Wakristo na Waislamu tumekuwa tukiishi miaka na miaka tukiwa pamoja na amani. Kwa hivyo misukosuko ya kidini yakija katika jamii itaturudisha nyuma sana na itaweza kuleta uhasama mbaya sana kuliko hata ile uhasama ya jamii. Kwa hivyo ningependa kuwasihi wale ambao ni wa viongozi wa kidini pia waweze kuweza kupima maneno yao, waweze kusema yale ambayo yatasaidia jamii yetu kuishi pamoja kwa amani bila kuleta uhasama. Kwa hivyo maneno yetu yaweze kuleta jamii pamoja, yaweze kuleta amani pamoja, yaweze kujenga usalama, yasilete tofauti zetu za kidini ambazo zinaweza kutuletea uhasama mwingine ambao ni mbaya. Kwa hivyo nalaani misemo yoyote ambayo yanaweza kuleta uhasama. Tuishi kwa amani, sisi ni ndugu moja. Mungu katuumba sisi wote kama jamii, katuumba dini zetu, tunaheshimu dini zetu sisi wote. Waislamu tunaheshimu, Wakristo tunaheshimu, wale ambao ni wa mila na desturi tunawaheshimu, kwa sababu sisi wote tuko na imani yetu tofauti. Imani yetu isikuwe chanzo cha chuki kati yetu. Mungu awabariki.
Asante. Thank you.